Tunaifuatilia kwa kina. Sasa tuingie kwenye mduara. Bambam. Wiki imekuwa na makuu na mazito. Moja ni Ruto kuteua baraza lake jipya la mawaziri na kuikaribisha ODM ndani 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 kabisa. Wandani wa Ruto 11 wanalia. Pili ni kukamatwa kwa wanaharakati Alhamisi hii, Boniface Mwangi pamoja na Hussein Khalid wa Haki Afrika. Kunani jameni? Tatu ni maandamano ya wanaharakati pamoja na wanahabari. Wanaharakati na wanahabari wamefika kwake katibu ambaye ni Edward Kisiangani na kumsukuma kwamba anawaonea. Lakini la nne na kuu zaidi ni Raila kuingia serikalini. ODM yalia, Azimio yalia, Gen Z wanalia. Martha Karua anasema imetosha. Nani kasalitiwa katika kivangaito hichi chote? Karibu mtazamaji, huu ni Mduara. Kuchangia ni wahariri wangu mahiri Eric Oduor ambaye ni katibu mkuu KUJ, Roslyn Obala mhariri wa majimbo NMG, Steve Musamali mhariri wa Taifa Leo, lakini pia kushoto kwangu ni Fatuma Barika ambaye ni mhariri dijitali Taifa Leo, na mie wako Lofty Matambo kwenye Dira. Kuchangia piga simu mubashara 0719038343 ama 0719038317. Karibu, Mduara unaanza sasa.
Ametuokoa,
Ametuokoa,
ametuokoa, Emanueli ametuokoa,
ametutendea,
ametutendea.
ametutendea.
Na wahariri wangu wanacheka jamani, karibuni kwenye Mduara.
Asante sana Lofty.
Roslyn, wewe ndio umecheka sana. Unaona nani katendewa katika video ile fupi tangulizi?
Naona aliyekuwa mmoja mjumbe wa Suba South, ni Suba South, Nominated MP John Mbadi ametendewa, ameangukiwa kitu kwa hii serikali.
Naam. John Mbadi ametendewa. Ana haki ya kuimba.
Ana haki, nikawa amepata chakula kiasi kidogo mezani.
Oduor, katika ile video nimeitazama, Mbadi haimbi, anaimbiwa.
Aya, anaimbiwa maanake anajaribu kuangalia vipi atakavyofanya kazi. Maanake umeona alikuwa akimkosoa Rais Ruto kila siku. Sasa inamaanisha kwamba wakati popote atakuwa kukutana na Rais Ruto lazima iname na mpatie heshima kwanza.
Aha.
So labda anaweza kufikiria atakuwa vipi atakuwa inama kumsalimia Rais Ruto.
Unasema yuko njia panda, hajui aimbe, hajui anyamaze.
Ni ngumu sana kwake. Ni ngumu kwake. Anajaribu kutatua, anajaribu kuangalia mambo itakuwa vipi.
Fatma, wewe ni mhariri dijitali, hizi video huwa zinapita mikononi mwako kabla ziingie kwenye mtandao na tovuti ya Taifa Leo.
Naam.
Unaitathmini vipi video ile
Ilikuwa video jambo la kwanza kabisa ilikuwa inaonyesha jinsi Mbadi alikaa kama bado hizo habari hazijaingia akilini.
akilini?
Na ni mojawapo ya mambo ambayo kwa kweli yanachangamsha wafuatiliaji wa mitandao kuona jinsi hiyo wanaita reactions, amechukulia vipi habari kama hiyo, habari kubwa zaidi kuteuliwa waziri wa masuala ya fedha ni cheo kikubwa kabisa, na ilikuwa jambo la maana, I mean, ilikuwa vyema sana kumwona.
Naam. Musamali, wewe unamuonaje? Manake nilivyosema hajui aimbe, hajui acheke, hajui akatae, hajui akubali. Tena Raila naye akaangusha lake zima leo.
Nafikiri huyu kachanganyikiwa akilini, kulikuwa na mawazo mazito, na labda lile ambalo lilikuwa linamtatiza akilini, anawazia mimi mkosoaji wa sera ya bottom up, sasa nimepewa mikoba hii itakuwaje? Hapa nitanyoa, nitasuka.
Aha.
Naam, naam.
Kwa hivyo ni kuchanganyikiwa kidogo. Nafikiri kabla kuzama kabisa kwenye mada yetu, tupate kauli pia tangulizi ya Rais William Ruto hapo jana akiteua baraza lake la mawaziri katika fungu la pili.
I have now forwarded the name of John Mbadi Ngongo to the Ministry of National Treasury and Economic Planning, the Honorable James Opiyo Wandayi, Ministry of Energy and Petroleum, the Honorable Hassan Ali Joho, Ministry of Mining, Blue Economy and Maritime Affairs, the Honorable Wycliffe Ambetsa Oparanya, Ministry of Cooperatives and Micro, Small and Medium Enterprise Development.
Safi kabisa. Natumai habari hizi ziliwapata wengi kwa mshtuko. Sijui kama ni mimi ama pia nyi wahariri wenzangu, lakini labda Oduor, tutaanza kwako, maanake kuna jipya ambalo limejitokeza leo. Tayari Raila kaandika ujumbe wake kwamba yeye walioteuliwa ni kwa nafasi zao binafsi. Sijui kama anasema hakushauriwa ama hakushauriwa kweli, lakini zaidi pia ni Martha Karua kusema bye bye Azimio, imetosha, akufukuzae hakwambii toka. Habari hizi Oduor ulizipokeaje wewe? Umekuwa chumba cha habari kwa muda mrefu na kuna wakati watu na bashiri bashiri, leo rais ameita atasema nini? Ulikuwa wapi ukazipokea vipi hizi habari?
Ya, jana unajua haya mambo yakiendelea, tulikuwa na maandamano ya wanahabari hapa Nairobi tukijaribu kuangazia yale changamoto ambazo wanahabari wanakumbana nazo. Lakini kama mtu ambaye nimekuwa nikiangazia mambo ya kisiasa kama mwanahabari, unaona ya kwamba bado hatujakuwa na ile mkataba wa mwelewano kati ya chama cha ODM na UDA. Nafikiria ndio hivyo kwa sababu Raila Odinga anasema ya kwamba bado labda hizo ni nafasi ambazo zilipewa kibinafsi. Kwa sababu tumeona kukiangalia hata hizo miaka zilizopita, wakati wa UNDP na KANU, wakati wa Uhuru au wakati wa Grand Coalition Government, unaona kwamba tunakuwa na mwelewano ambapo inaandikwa kati ya vyama ambavyo zinaingia katika muungano, lakini kwa sasa bado hatujaona hayo uelewano kiandikwa. So ile siku tutaona Raila na Ruto ama chama cha ODM na chama cha UDA ama vyama vilivyopo katika muungano wa Kenya Kwanza wakitangaza ya kwamba leo hizi vyama vimeamua ya kwamba zitafanya kazi pamoja na zitabuni serikali ya mseto, basi siku kama hiyo ndio tutasema kwamba chama cha ODM kiko katika serikali. Lakini kwa sasa inaweza pita ukisema kwamba hizo nafasi ambazo zilipewa ni za kibinafsi.
Naam. Kwa hivyo Raila yuko sawa kujitetea kwa msingi huo, kusema kwa
Yeah, sasa hizi ako sawa, sasa hizi ako sawa kujitetea kwa sababu ako na njia ya kuhepa. Sasa hizi huwezi muuliza swali kwa sababu hujamuona akijitokeza akisema ya kwamba sisi kama chama cha ODM ama msemaji wa chama cha ODM ambaye ni katibu mkuu Edwin Sifuna, huyo ndio msemaji mkuu wa chama cha ODM.
Naam. Naam.
Ile siku ajitokeze ama aite mkutano na vyombo vya habari atangaze ya kwamba ya siku ya leo chama cha ODM na chama cha UDA zimeamua kufanya kazi pamoja.
Vimeshikana. Aha.
Hivyo ndio sasa tutasema kwamba ODM iko serikalini.
Lakini kwa sasa bado ni fununu.
Kwa saizi ni fununu tu.
Rosina wasemaje?
Unajua Lofty, katika siasa huwa tunasema ile hujaambiwa ndio neno, ile umeambiwa ni ile wanataka watu wajue.
Aha. Naipenda hiyo. Aha.
Unajua sisi kama wanahabari pia kuna venye huwa tunapata maneno chini chini kabla
Yajitokeze.
zijajitokeze. Lakini wiki iliyopita tulikuwa tushajua hizi wizara zilikuwa zishatengwa. Ni tu walikuwa na ngoja watu wa Azimio wakuje waseme sisi tumekubaliana na hizi
Wizara nne.
wizara nne tunapewa. Actually hazikuwa nne, zilikuwa imepita nne, kwa sababu tulikuwa tunaambiwa ziko sita, mara ziko saba, lakini tulikuwa tunaambiwa watu wa Azimio wasikizane, ndio wakiingia wakikubali kuzichukua basi wakuwe wanakuja na umoja.
Naam. Kweli.
Lakini sasa tukaona hata wakati Rais William Ruto alitaja wale 11 wa kwanza, ilikuwa ni sababu Azimio hawako wamesikizana. Sasa walikuwa wanapewa muda kusikizana. Na hata jana wakati Rais William Ruto alikuwa ameitana kuongea na Wakenya, tulikuwa tumejua kulikuwa ingeenda njia mbili.
Naam.
Ingeenda arudishe wale alikuwa amewatoa kama Azimio hawakuwa wamesikizana, ama wataje hawa wengine kama Azimio ilikuwa imefanya nini, imesikizana. Naye tukaona kweli alichukua watu wanne, hata tuseme wale wa chama ya ODM, tena ngazi ya juu kabisa, na akawataja.
Tena ngazi ya juu kabisa.
So inamaanisha hapa kwa Azimio naye hawakusikizana. Naye ni kama chama ya ODM ilikuwa imeingia nusu kidogo imeingia, nusu kidogo haijaingia. Kwa sababu ukisema ni wale wa ngazi ya juu, hakuna venye wanaweza ingia bila msimamizi wa chama, party leader, kukubali wafanye hivyo.
Nafikiri hapo Rose,
Na tena sio tu hao, ni wale marafiki wa baba kabisa wa karibu.
oh, karibu. Kwa hivyo unasimama na baba kwamba mimi siko ndani ya serikali maana hawa ni watu binafsi, ama unasimama na Gen Z kwamba baba amewasaliti ameingia serikalini?
Mimi nasimama na baba kwa sababu ukiangalia hata Kisiasa. Mtu anaweza sema sasa mimi mahali imefika ndio nimekuwa kwa hii chama, lakini sasa hii mimi najifanyia kibinafsi.
Naam.
Sasa kama chama yenyewe hawajajitokeza wakasema sisi kama chama ya ODM tulikuwa tumekubaliana na hii ndio mkataba tulikubali na hizi ndio resolutions za chama tulikubali na tukasema hawa wanne waingie kwa serikali. Hiyo hakuna.
Aha.
Kuna ile statement ile ilitolewa on Tuesday. Remember zilitoka mbili.
Naam.
Ya kwanza ilitolewa na katibu mkuu Senator Sifuna ikisema wale wanaongea na Rais William Ruto wanajifanyia hiyo kibinafsi, sio kwa chama.
Naam.
Nayo usiku hiyo siku tena karibu saa 3 usiku tena kulikuwa na statement ya pili ile ilitolewa tena na Raila Odinga ikisemekana kuwa wale wenye wanaongea na Rais William Ruto wanajifanyia kibinafsi, na amerudia tena leo. So ukiangalia hiyo ni kama Raila mahali amesimama, ndio kila mtu ako na haki yake ya kuamua. Kama mimi kama niko ODM naweza amua sasa nifanye kazi na serikali. Lakini ile yenye blessings ile ya chama ama ile ya Azimio kama coalition ndio ni kama hapo kuna tatizo kidogo. Wako wapi?
Aha. Aha. Kabla kuja kwako Fatma, Musamali, hapa inavyojitokeza na maanake tunachambua kama wahariri na tumebashiri sana kwamba huu ni usaliti, watu wamezungumza kuna usaliti na kadhalika, lakini jicho la tatu la wahariri hawa wawili ni kwamba tungoje taarifa rasmi kwamba ODM tumeingia serikalini. Tuichukue hivyo ama tukiona manyoya tujue yamechinjwa na kuku ameliwa?
Mimi nitapenda kukubaliana na kauli yako hiyo ya mwisho. Sisi kama wahariri ulivyosema ni kwamba tuna jicho la tatu, na ukifanya tathmini ya kina ya matukio ambayo yamekuwa yakiendelea kwa majuma mawili matatu yaliyopita, ni wazi kwamba hapa tunachezewa shere.
Ehe.
Katika siasa jambo ambalo huwa halibaliki ni maslahi ya wanasiasa. Maslahi yao huwa hayabaliki, na popote mwanasiasa atakapopata maslahi huko ndiko atakakoelekea. Kwa mfano, nitoe mfano nikirejelea barua ambayo ameiandika Raila Odinga leo hii. Katika sehemu ya kwanza anasema kwamba walioteuliwa serikalini walienda kwa hiari yao kama watu binafsi, wala chama cha ODM hakikutoa baraka. Lakini pale chini anamalizia kwa kuwatakia kila laheri. Kumbuka kwamba hatua hii ni hatua ambayo imetikisa ulingo wa kisiasa kwa sababu hii kwamba walioteuliwa si watu tu, si wanachama tu wa kawaida wa chama cha ODM. Tuna manaibu wawili wa vinara, yani wawili kinara, kisha tuna mwenyekiti, alafu pia tuna kiongozi wa wachache katika bunge.
Kweli
Kwa ufupi, uongozi mzima wa ODM umechukuliwa na Rais Ruto.
umebebwa.
Ndio sababu katika gazeti letu la Taifa Leo tulisema kwamba Ruto ameza ODM.
Wale ambao hawakusoma gazeti leo wanaweza ingia kichwa ndio Ruto aimeza ODM eh?
Naam. Kwa ufupi, mimi ninavyomuona Raila Odinga na taarifa aliyoitoa jana, hakuwa nchini Rais Ruto akitoa hilo tangazo, lakini alirejea jioni jioni baada ya vumbi kidogo kutulia. Sherehe zimeanza kupigwa katika maeneo ambako uteuzi ulishafanywa, lakini pia anajua kwamba kuna sehemu kubwa ya Wakenya ambao labda hawakukubaliana na uamuzi wake labda kushirikiana na Rais William Ruto, kwa sababu pia ana maslahi. Kumbuka kwamba anawania ule wadhifa wa AUC katika bara Afrika.
Ni kweli?
Kwa hivyo hataki kukosana na Rais Ruto, lakini pia kwa wakati huo hataki kukosana na Gen Z.
Aha.
Kwa hivyo kwa ufupi ni kwamba Raila Odinga kwa sasa ndiye lumbwi mpya,
Kwa maana ya kinyonga.
kinyonga, au labda tuseme, sitaki kulitumia hili la tikiti maji, lakini nafikiri kwamba kwa umbali Raila Odinga anatuchezea shere hapa.
Naam.
Naam.
Lakini unajua Lofty, mtu anaweza uliza, majenzi walikuwa wameambia Raila hii si vita yako, kaa kando, naye akakaa kando.
Naam.
Sasa wataje sahi kusema amewasaliti?
Shikilia hapo hapo, kumaanisha kama Gen Z walikuwa na vita viendelee, waachane na Raila, hatujui.
Raila.
Lakini Waswahili wanasema mchuma janga hula na wakwao, au sio?
Kwao.
Kwa hivyo tutaona kama kumechumwa janga hapa ama kumechumwa fahari na Raila Amolo Odinga. Usiondoke, tukirudi simu zako endelea kupiga uchangie, maana unatazama Mduara Nyuzi 360 kuchambua matukio ya wiki.
As Azimio la Umoja, One Kenya Coalition Party, we note that Ruto has nominated the top leadership of one of our constituent parties, ODM, to his cabinet. With this move, he has attempted to destroy multi-party democracy and seize control of the parliamentary system. Additionally, Ruto is working to silence the voices of the opposition, both inside and outside of parliament. Let us make it clear that any person joining Ruto's regime has in effect endorsed the killing, maiming, abductions, and torture of innocent Kenyans. Let it be known that those members who have accepted their nomination to join Ruto's cabinet are doing so in their individual capacities.
The simple truth is we are not interested. And if you want to put it in the first person singular, I am not interested. Okay. This other thing is a matter for ODM. We have addressed you today as Azimio la Umoja, One Kenya. The coalition as of today has not received an indication or a notice to the effect that ODM will be pulling out or are pulling out of the coalition. If that happens, we'll deal with it at that time.
Na kuna msemo wa vijana wa leo ambao wanasema ukiachwa achika, lakini hapa akina Kalonzo wanasema twakuacha wewe kwa sababu umetusaliti ukaondoka, tutakuacha wewe. Lakini kilichojitokeza pale kwa jicho langu la uhariri naona ni kwamba tumekuwa tukiangazia maandamano, na ametaja Jeremiah Kioni kwamba kuna damu zilimwagika, kuna maafa yamefanyika, kwenye tahariri tumetaja. Sasa hivi wananchi Gen Z waliopoteza watu wanatarajia tuangazie taarifa aina gani kwa kinachoendelea kwa sasa, Fatma?
Jambo la kwanza ni kwamba Gen Z na upande wa kina Kalonzo na kina Kioni tulivyoona pale wanahisi huko kusalitika, na ni hisia ambayo inaeleweka kwa sababu haswa ukiangalia vijana wa Gen Z wamekuwa kwenye maandamano, wamepigwa, wenzao wameuawa, lakini inaonekana waliopata minofu ni watu ambao hata hawakuwa kwenye maandamano.
Kumbe kulikuwa na minofu.
Na inaibua swala kwamba hii dhana ya usaliti inaibua dhana ingine kwamba Rais William Ruto alikuwa anajibu shinikizo gani katika huu uteuzi, kwa sababu kama vile tumekuwa tukiangazia ni kwamba kumekuwa na shinikizo aina mbili. Ya kwanza ilianza na maandamano ya mwaka jana ambapo ilizaa ile ripoti ya NADCO. Alafu ndio ikawa na kina Kalonzo hapo na kina Kioni, ikawa na hiyo timu yote ya Azimio. Alafu sasa shinikizo ya pili ilikuwa sasa hii ya vijana ambao
Ukaanza na mswada wa fedha.
ikaanza na mswada wa fedha ambao waliusukuma mpaka rais akauondoa na akavunja baraza la mawaziri. Sasa kwa rais kuonekana tena kuja kuteua wanachama ODM, maswali yanaibuka kwamba anajibu shinikizo ipi haswa, kwa sababu si NADCO tena, kwa sababu tunaona kina Kalonzo na kina Kioni bado wako pale kando. Na si vijana pia, kwa sababu tunaona hakuna Gen Z yoyote ambaye amenufaika kwenye hizi teuzi. Na nafikiri ni swala ambalo kama wanahabari tutakuwa na jukumu la kufafanua, kupatia kitu kinaitwa kama context, kuelezea ni mchezo gani hasa umechezeka hapa. Kwa hivyo itakuwa kazi kwetu.
Itakuwa kazi kwetu. Kabla kuja kwako Oduor, kwa sababu hapa najua nawakilisha muungano wa wanahabari nchini KUJ. Wanahabari najua tuna jukumu kubwa sana labda kuangazia haya matukio kwa upembe ambao utaeleweka, kwa sababu kama tulivyosema, tuseme watu wamesalitiwa, Gen Z hawakupata walichotaka, walitaka nini? Alikuwa anajaribu kugusia Roslyn kwamba hivi ndio vilikuwa vitu Gen Z walitaka. Je, wakiendelea kuandamana, sisi tuangazie ama tusikize mamlaka ya mawasiliano Communication Authority kwamba msiangazie, mnachoma nchi, tufanye nini Oduor? Lakini kabla hapo kuna simu inapigwa kutoka Uasin Gishu. Uasin Gishu. Bwana jitambulishe kwa jina tena utuambie wasemaje kutoka Uasin Gishu. Dickson,
Yes.
sema nasi, karibu kwenye mduara.
Asante sana. Mimi naitwa Dickson kutoka Uasin Gishu.
Naam.
Nataka nitoe maoni yangu kusema kwamba hello.
Endelea Dickson, endelea Dickson.
Tunaunga mkono rais vile alivunja baraza la mawaziri na akateua mawaziri mpya.
Naam.
So tunawaambia Gen Z, rais aliwaambia mkuje tuongee, wakasema ati hawana leader, hawana party, hawana kila kitu, lakini vile Raila aliingia ndani ndio alienda kuhakikisha hao ma Gen Z maneno yao yote imesikizwa. So tunaamini the time Raila na mambo yake, mambo ya Kenya itaenda mzuri.
Aha, naam.
Yes.
Asante sana Dickson. Tumpate Oro, Oro kutoka Nyamira. Oro, wasemaje?
Naam, nashukuru Lofty kwa kunipa fursa niweze kuchangia.
Nimekuteua pia mimi. Naam.
Nadhani kwamba umeweza kuuliza maswali mazuri kuhusu hali na mkondo wa kisiasa wa hivi sasa humu Kenya.
Naam.
Ningependa kusema kwamba kweli ni kwamba Wakenya, iwapo kwamba ni nani amechezwa, Wakenya kweli sisi ndio tumechezwa, na tusipokuwa kwamba inavyoonekana ni kana kwamba tunaenda kukamwa sasa, sababu kwamba wale wana UDA na hao wana ODM wameungana, kuwe kwamba kuna mswada ambao unaweza pita, hata yule mswada ambao umekataliwa juzi sasa hivi, na kuahidi utapita asubuhi.
Ehe.
Na hivyo ndivyo maisha ya Mkenya wa kawaida ambaye ni mama mboga na yule mwana bodaboda atazidi kuteseka.
Naam. Ah, safi.
Lakini labda nikimalizia
Naam, Oro.
nijiulize swali kwamba Raila ameingia katika serikalini.
Ndo swali hilo.
Ukweli ni kwamba huyu ni mwanasiasa ambaye ana uzoefu na vile vile anaelewa kwamba hao wenzake akiwemo akina Kalonzo na wengine hawajakuwa na msimamo thabiti kuhusu shughuli nzima ya kujiunga ama kutojiunga, kwa vile hawafahamu wanafaidi kivipi.
Naam. Safi.
Hivi kwamba inakofika pale, yeye kama mwanasiasa ambaye ana uzoefu ashajua kwamba anapanga wale wandani wake.
Naam.
Hata ukiona waliochaguliwa wote ni wandani kabisa wa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga.
Ni vigogo. Oro, tumekupata kabisa. Safi kabisa. Anasema Raila ni mzoefu, anajua maslahi, wengine bado hawajui. Ebeneza kutoka Chuka, hujambo kaka?
Sijambo, jambo, niko mzima kabisa.
Umetoka Chuka Igembe ama Igembe Ng'ombe?
Natoka Chuka Igamba Ng'ombe.
Twende kazi.
Kunaitwa Igamba Ng'ombe.
Ehe.
Naam.
Mchango wako kwenye mduara.
Mimi ningependa kusema hivi kwanza kabisa. Hii karata ambayo imechezwa na Bwana Ruto ambaye ni rais wa Kenya ni karata ya kisiasa, na ameanza kupanga mambo yake ya mwaka wa 2027.
Naam. Aha.
Kwa sababu ukiangalia vizuri uteuzi huu ambao unaendelea sasa hivi, utapata kwamba anapanga mambo yake akijua kwamba iwapo ataweza kuleta ODM ndani ya serikali, ataweza kuwa na wakati wepesi sana itakapofika mwaka wa 2027, haswa kwa kutafuta kura za re-election.
Naam. Safi kabisa, tumempata Bwana Ebeneza. Na ndio maana tunasema hapa tulipofika ni Ebeneza. Maana si rahisi kufika hapa. Oduor, wametoa kauli zao na sijui kama unaunga mkono ya Ebeneza alivyosema kabla kuzungumzia masuala ya wanahabari kwamba hizi zote karata hizi si kwa ajili ya Mkenya wala si kwa ajili ya Azimio. Hata hawa Azimio waweza kuwa wanachezewa karata hawajui mpango hapa ni mwaka 2027.
Yaani ukweli kabisa, makosa kubwa unaweza fanya kama Mkenya ni kumwamini mwanasiasa, kwa sababu mwanasiasa huwa anaangalia mambo yake kibinafsi, na kwa sababu unapata ya kwamba au wanasiasa ambao waliteuliwa kuwa katika baraza la mawaziri wao wameona John Mbadi walimwimbia na anajaribu kufikiria sasa hapa ni mambo gani haya, kwa sababu mwanasiasa huwa anaangalia maslahi ya kwanza.
Naam. Na wale wanaimba labda wana maslahi yao.
Hao wanaimba pia wako na maslahi yao,
Wanamuimbiwa ili wateuliwe kama makatibu katika hiyo wizara.
kwa sababu akiingia kwa ofisi yao ndio ataenda kwa ofisi yake mara ya kwanza kumwambia unakumbuka wakati uliteuliwa, sisi ndio tulikuja kwa ofisi yako mara ya kwanza.
Tukakuimbia.
Ya ndio kwa sababu sasa hii ndio mambo ya siasa. Siasa inaweza kuwa leo, kesho ni mambo mengine, kwa sababu mwanasiasa shamba lake kuu ni hapo Hana shamba ingine ambayo anaweza fanyia ukulima.
Naam.
Hana kazi, akiamka asubuhi anaenda ofisi kufanya kazi. Ofisi yake ni siasa. Na kwa hivyo anaangalia maslahi yake. Kama maslahi yake inaweza angaliwa akiwa kwa serikali, ni kwa sababu unaona hawa wamefurahia kuingia kwa serikali. Kwa sababu mambo kama haya yamejitokeza humu nchini. Unakumbuka ile mwaka 2005 wakati rais mstaafu hayati Mwai Kibaki alipovunja baraza lake la mawaziri wakati ulikuwa na kura ya maoni.
Naam. Mwai Kibaki.
Alivunja baraza la mawaziri, baadaye akateua wale wanasiasa ambao walikuwa kwa mrengo wa LDP wenye walikuwa wakati walikuwa kwa ODM. Na wakati walipoteuliwa, mara walipotangazwa wenyewe walikataa, walisema hatutachukua hizo viti ambazo walikuwa wamepewa katika baraza la mawaziri ya Mwai Kibaki. Lakini hawa walitangazwa jana.
Naam.
Chama kimesema hapo hatujaandikiana na UDA kuingia katika serikali, wamenyamaza. Kwa hivyo inamaanisha kwamba wamefurahia.
Naam. Naam.
Na huku sasa kuna mwenye chama pia wanasema kama wewe ni mwanasiasa, labda hawa washapiga hesabu wakisema tukiwa katika baraza la mawaziri katibu hizi miaka ambazo zinabaki hatuhitaji ODM. Hicho kinawezekana, na kwa sababu wamesema sisi kama mnataka kutufukuza kwenye chama mtufukuze, lakini hizi viti hatuwezi achilia.
Ni kweli. Naam.
Na kwa hivyo Raila pia anasema hamwezi chukua hizo viti kwa sababu chama hakijapitisha. Kwa ile siku itapitishwa na chama ndipo tutasema kweli ODM iko katika serikali. Lakini kwa sasa kama chama bado kinasema hatupo, kwa sababu tunajua siasa pia mwanasiasa ana aibu. Kwa sababu hatuwezi fikiria kwamba sasa Raila ako na aibu ndio kwa sababu hajatoke amesema chama cha ODM hakipo katika serikali.
Hawana haya.
Ya haya. So tukiangalia
Wana yale.
ukiangalia hizi miaka zote, Raila ni mwanasiasa ambaye kama vile nilivyosema kuna uzoefu kwa siasa. Ni mwanasiasa ambaye akitaka kufanya kitu hata mkikataa ama mseme nini, atakitangaza.
Atafanya kwa njia fulani fulani.
Atakifanya. Tuliona ule uhusiano wake na Uhuru. Yeye mwenyewe alikuwa kule wakasalimiana na ule Uhuru kule Harambee House. Tuliona ile wakati wake na Moi akivunja chama cha NDP. Hakujificha, alijitokeza wazi akavunja chama cha NDP na akapewa kiti kama katibu mkuu wa chama cha KANU. Hakujificha. Kwa hivyo sasa hiyo ndio Raila tunatarajia. Na pia vile Roslyn alisema na hata chama kilisema kwamba Raila sio msemaji wa Gen Z.
Naam.
Raila ni kiongozi wa ODM. Kwa hivyo yale mazungumzo ambayo yanaendelea ni kati ya UDA na ODM. Gen Z pia wamepeana matakwa yao. Wakitaka yaangaliwe wakunye katika meza ya mazungumzo ili waweze kuzungumza.
Lakini Gen Z wanasema hawana kiongozi, nani ataenda kukaa na Rais William Ruto?
Ya, hivyo ndio wamesema kwamba sasa hivyo ndio labda tutatangaza baadaye. Ndipo vyombo vya habari zinafaa ziingiliwe, kwa sababu vyombo vya habari ndivyo wanafaa sasa kupeana nafasi kwa maGen Z na viongozi wote ili waweze kuzungumza.
Aha. Wazungumze pia wao.
Naam.
Tutakuja kwako kuzungumzia hilo la wanahabari, maanake hata jana tulifanya maandamano, lakini pia rais akaamua kujitokeza azungumze wakati sisi pia tunataka kuzungumza, na ikawa taarifa ya rais ndio itakuwa taarifa kuu hapo jana. Oduor akawa taarifa ya tatu. Lakini tunarudi muda si mrefu, tutachukua pumziko. Kauli zako tunazithamini sana kwenye Mduara, endelea kusema nasi. Tena mtazamaji, unaendelea kutazama Mduara Nyuzi 360. Wahariri mahiri wamebukua mabuku, wameshiba, sasa wamekuja kukuambia ni yapi yanayoendelea katika taifa hili. Naam, kabla kwenda mapumzikoni, manake kuna ile orodha ambayo tutakuwa tunaiangalia baadaye, lakini mbali na suala hili la mawaziri ni kwamba wanahabari wamekuwa mstari wa mbele kuangazia maandamano haya ambayo yamezaa haya yote. Wengi wanasema amezaa mengi kabisa, manake ni msukumo huu, baraza likavunjwa, baadaye likaundwa. Nafasi ya mwanahabari iko wapi katika kila kinachoendelea? Fatma, tukianza na wewe.
Nafasi ya mwanahabari nyakati zote bila shaka ni kutetea yule ambaye hana sauti. Hata wakati kuna makabiliano, wakati ukiwa na mfarakano, lazima tuwe pale mstari wa mbele, tulete hizo sauti kwa sababu tusipoangazia jamii haitajua kinachojiri. Lazima sisi ndo kama mwenge hivi wa kidemokrasia, kwa sababu demokrasia inahitaji kwamba jamii iwe inafahamu kinachoendelea, ina habari, maamuzi yanayofanyika
Naam.
Kwa hivyo lazima sisi kama wanahabari tuendelee kuwa mstari wa mbele pale, hata tunapokutwa na majanga kama lilotupata wakati ule mwenzetu alipigwa risasi akiwa kwenye shughuli ya kikazi.
Naam.
Haiwezi pia kuturudisha nyuma, haiwezi kutufifisha moyo. Lazima tukemee kama tulivyofanya kwenye maandamano tuliofanya jana Jumatano, tukikemea udhalimu uliofanywa na polisi, lakini bado lazima tuendelee mbele, lazima tusukume, kuuliza maswali, kuleta majibu, kwa sababu hivyo ndo jamii inaweza kusonga mbele.
Musamali, je, unaona maandamano ya jana yalizaa matunda ambayo labda mwanahabari alitarajia? Yalikuwa matunda yapi kwanza?
Nafikiri mwanzo tulichukua hatua nzuri nasi pia kujitosa barabarani. Na kile ambacho kilinipendeza kuhusiana na maandamano ya jana ni kwamba tulitoa kielelezo halisi cha maandamano yanafaa kuwa ya namna gani. Kwa sababu tulikongamana hapa nje ya jumba la Nation Center, tukaelekea katika barabara mbalimbali zilizotuelekeza katika afisi za zile asasi ambazo tulikuwa tunataka kuwafikishia ujumbe. Tulifika bungeni, tulifika pia katika afisi za Teleposta, tulifika katika afisi za wakuu wa polisi na pia tukafika katika afisi za Wizara ya Mawasiliano.
Teleposta.
Kwa sababu huko ndiko ambako tulikuwa na masuala ambayo tulitaka yasikilizwe. Na kile kilinipendeza ni kwamba tuliandamana kwa amani, polisi walitusindikiza, hatukuingiliwa na wahuni. Tulipofika kule arifa ilisomwa na Bwana Oduor huyu hapa, walizipokea.
Naam.
Kwa hivyo sisi lengo letu lilikuwa ni ujumbe ufike. Kwa hivyo kama ni Kisiang'ani ujumbe aliupata, kama ni maafisa wa polisi ujumbe ulifika.
Naam. Naam.
Nafikiri kwamba ulikuwa ni ufanisi, naam, wa maandamano yetu,
Naam. Kabla kuja kwako Roslyn, so ufanisi uliafikiwa.
kwa sababu ujumbe ulifika.
Kulikuwa na hoja kama sijakosea 7 kuu kabisa Oduor, na sijui kama zilifika 10, zilifika 10, na katika kuzisoma peke yake anavyosema ndo mafanikio, ama kuna kitu tulitarajia tujakipata? Tulitarajia nani azungumze nasi jana, ama tutarajia nini kwenda mbele?
Tunatarajia hivi ndivyo tulivyotarajia jana tulipokuwa tunafanya maandamano. Ukiangalia vyombo vya habari, ni kwa nini tunaitwa fourth estate? Tunaita fourth estate kwa sababu sisi ndio wa muhimu zaidi ya hizo estate zingine. Na kwa mara nyingi huwa tunaona watu wakikosea the three estates. Na yule mwanasiasa alipokuwa anazungumza katika bunge la Uingereza, Bwana Edmund Burke, alisema ya kwamba ile ndio fourth estate na ndio muhimu zaidi kuliko hizi zingine. Na hizi estate zingine wananchi kukule. Sio, na mara nyingine huwa nikisema ukisema at fourth estate ni bunge, mahakama na serikali ya executive. La, hilo ni estate moja. Serikali ni estate moja. Estate nyingine ni wananchi wa Wanjiku. Alafu estate nyingine ni dini ama viongozi wa dini mbalimbali. Kwa sababu hao ndio wanakaa pamoja alafu wanatengeneza jamii. Kwa hivyo fourth estate ikisimama ndivyo itaweza kuangazia yale maslahi ambazo wananchi wa kawaida wanapitia, ambazo Gen Z wanasema. Na kwa sababu tulisema ya kwamba lazima tuambie serikali ya kwamba haya haiwezi fanyika iwapo tutakuwa tunakumbana na changamoto ambazo tuko nazo humu nchini ambazo zinazuia wanahabari kufanya kazi yao, ambayo inazuia wanahabari kuwa uhuru. Kwa hivyo ndio tulikuwa tunaambia wananchi pia waweze kujua iwapo mtaona ya kwamba wanahabari hawafanyi kazi vile mlikuwa mnatarajia.
Naam.
Kuna vikwazo, kuna vizuizi ambavyo zimewekwa kule na serikali ambazo zinafanya sisi tusifanye kazi, kwa sababu lengo letu kuu ni kuangazia maslahi ya mwananchi. Na wananchi hapa sasa ni ma-Gen Z ambao walitoa matakwa zao ambao nataka kuangaliwe.
Naam. Kwa hivyo sahi hao ndio tunawaangalia zaidi.
Wao ndio wametoa demands.
Naam.
No, no.
Roslyn, tukimalizia, nilikuona na kikoti chako pale mbele mbele kabisa. Kauli yako, je, unaona wanahabari waligonga ndipo ama mnapanga tena siku nyingine labda atatuambia Oduor mnarudi barabarani ama tunarudi barabarani?
Lofty, ukiona chenye imefanyika, hii ndio mwanzo.
Nafikiri tumerudishwa mwaka wa 2013 wakati kwa tunapitisha hii sheria ya Media Council na hata ile ya KICA. Unakumbuka kuna zile kipengee hatukuwa tumekubaliana nazo.
Naambiwa niko na sekunde 10 kumalizia.
Na tukajipata tumeenda kuandamana. Na saa hii chenye ilitufanya tujitokeze ni hii serikali ni kama iliingia ikasema wanahabari ni adui wetu. Na kuna wakati hata walikuwa wanasema hawa ni wanaazimio. Na sisi kazi yetu hatuna mrengo. Na hatuna mtu yoyote tutasimamia.
Naam.
Sisi mahali tuko ni kusimamia kila mtu. Na hiyo ndio kwa tunataka kuambia serikali na wale wengine wote wenye wanasimama kuwa sisi tunafanya kazi yetu. Sisi tunafanya kitu inaitwa the Lord's work.
Safi kabisa, kazi ya Mungu haina makosa, na kama sisi ni adui, Waswahili wanasema adui mpende. Asanteni sana kwa hivyo tupendeni je. Asanteni sana wahariri kwa kufika kwenye meza ya mduara. Kama kawaida, naitwa Lofty Matambo na waacha na msemo wa siku, wasemaje? Kata jongoo kwa meno, ukipenda uma jongoo kwa meno. Nimrushie nani? Steve, maana yake?
Kumkata jongoo kwa meno, hapo mtihani.
Aha, wanasema lisilo na budi hubidi.
Hapo mtihani. Na.
Kwa hivyo Wakenya sasa wanamuuma jongoo kwa meno, maana hawajui wafanye nini. Na kutakia usiku mwanana, kwa heri.